Swala la kifafa kwangu ni swala ambalo liko kwenye moyo wangu.
Mm.
Pengine ni kwa sababu ya kuwa nimefanya kazi kwa muda mrefu kidogo.
Mhm.
Na kama ulivyosema kwa wakati huo ulikuwa ni Ubuntu, lakini sasa si Ubuntu tena.
Ah, mlirebrand?
Tulirebrand. Tulirebrand. So sasa hii inaitwa FPE, Epilepsy Neurology Center.
Inaitwaje siku hizi?
Kuna hiyo kitengo cha hiyo foundation inaitwa Foundation for People with Epilepsy.
Ah. Ah.
Tuliona kidogo acha tuipatie hiyo sura ya kuonesha kuwa tunaangazia zaidi mambo ya kifafa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tukarebrand.
Mhm.
Mm.
Na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo Eddie Chengo ni daktari, amesomea kuhusu ugonjwa wa kifafa.
Mm.
Background yangu ni clinical medicine, lakini nilipata nafasi, Mungu alinijalia na nikasoma magonjwa ya kichwa na hususan nilisomea kifafa.
Mm.
Kwa hivyo hivi leo mimi naweza sema ni mtaalamu kwa sababu nilisomea kitengo cha kifafa nikafika pale level ya master's degree ya epilepsy.
Mm. Mm.
Na pia experience, nimefanya kazi zaidi ya miaka 20 nikifanya tu magonjwa tu ya kifafa Kenya na nchi nyingine za Afrika.
Mm. Mm.
Mhm.
Nimeweza kufanya kazi na tafiti katika nchi nyingine za Afrika kama Uganda, Tanzania, South Africa, Ghana.
Mm.
Yeah, kwa hivyo na mpaka leo tunaendelea.
Tukisema mtu akisema kifafa, kifafa ni nini hasa?
Kifafa ni ugonjwa wa ubongo. Kifafa ni ugonjwa wa ubongo ambao unapelekea mtu kwa muda mchache, aidha anaweza kupoteza fahamu ama asipoteze, lakini kitaleta mabadiliko ya hisia, tabia ama vitendo.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hivyo hivyo ndio vitu vya msingi katika ugonjwa wa kifafa. Nikisema tabia, mara nyingine mtu akiwa na kifafa kidogo anaweza kuwa na vijitabia ambavyo si vya kawaida, anaweza kuwa na mzubao ambao si wa kawaida, pengine akatembea bila yeye kujijua anatembea, pengine akashika mtu kama kukumbatia mtu bila yeye mwenyewe kujua anafanya kitendo hicho, pengine kuonesha uoga, pengine kukupokonya kitu.
Mm. Mm, mm.
Nikizungumzia kuhusu hisia, kifafa kinaweza kuja na hisia, mtu akawa anaona vitu ambavyo si vya kawaida, ama akasikia harufu ambayo watu wengine hawaisikii, ama akasikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii.
Mm-hmm. Okay.
Mara nyingine hata unaweza kusikia uchungu ama ukasikia kitu kinakutambaa kwenye mikono ama miguu.
Mm.
Mhm.
Na hiyo ni kwa muda mfupi tu. Mara nyingine ukasikia moyo wako unaenda mbio ghafla, bila sababu yoyote ya maana, ukahisi uoga, ukahisi pengine kitu kinatoka kwenye tumbo na kuja juu kwenye koo ama kwenye tumbo, kwenye kifua.
Mm.
Hizo ni hisia tofauti tofauti na nyingine nyingi. Na vitendo pengine naweza nikazungumzia kuhusu sasa ile tuna, kama vile ulivyosema nita convulsion.
Mm.
Ile kipindi ambacho mtu ghafla anaanguka, pengine anaweza toa sauti, wengine hawatatoa sauti, lakini atatetemeka, mikono itakauka, miguu pengine itakauka, mara nyingine ni upande mmoja, mara nyingine ni pande zote mbili za mwili.
Mm, mm.
Macho yanaweza akatoka ama akaenda upande ama akaenda juu. Wengine wanajiuma, wengine hawatajiuma, wengine wanatoa mate, wengine wanatoa povu, na wengine hata anaweza enda haja ndogo ama haja kubwa wakati kile kipindi kinaelekea kuwa kinaisha.
Mm.
Yeah.
Inaonekana ni ugonjwa ambao kidogo inahitaji close monitoring, kitu cha kwanza.
Kweli kabisa.
Umesema hospitali yenu specifically na deal na masala ya kifafa.
Kifafa.
How important is it kuwa na institutions kama hizi ambazo zina deal na magonjwa specific, especially hapa ndani ya Kilifi?
Ni muhimu sana kwa sababu kifafa si ugonjwa mdogo. Kwanza hilo neno kifafa lenyewe ni neno moja tu ndani ya magonjwa mengi.
Mm.
Mhm.
Kifafa si ni jina tu, ni kama vile useme ana ugonjwa wa kifua. Sasa ugonjwa wa kifua ni TB, ni pumu, ni corona ama nini ama nini.
Mhm.
Kwa hivyo
Mhm.
Mm.
kifafa ni jina kubwa tu, lina magonjwa mengi pale ndani yake, zinaitwa epilepsies.
Mhm.
Yaani epilepsies ni nyingi, yani magonjwa ni mengi. Kwa hivyo kukiwa na institutions ambazo ziko specialized, inamaanisha kuwa unaweza kudeal na ama kutibu yale magonjwa, kukabiliana na yale magonjwa vilivyo.
Kukabiliana na mhm.
Kwa sababu kifafa sio kufafatika peke yake ama kufitika peke yake, inakuja na mambo mengi sana.
Mhm.
Kuna yule mhusika ambaye ataingiwa na uoga, anxiety, unyanyapaa utaingia ndani yake, anaweza
Mhm.
Mm.
kukosa nafasi zake za kimsingi. Kuna yule mzazi, kwa sababu asipopata ufahamu wa kutosha kuhusu ule ugonjwa, anaweza hata kumtekelekeza yule mtoto ama yule mtu wake wa karibu, akamu overprotect mara nyingine, ama akakosa kumpatia nafasi zake za kimsingi.
Mhm.
Sitaki wewe uolewe, kwa sababu wewe utaendaje skuli ya mbali na huna ugonjwa, We hutaenda kwa nyanyako likizo ino, kwa sababu sasa ukienda huko alafu ugonjwa ukipata utasumbua watu na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Lakini hizi institutions zinaelimisha, zinapatiana watu ufahamu kamili, ufahamu wa kweli na ufahamu ambao una empower yule mzazi, una empower yule mtu ambaye ana ile hali ya ugonjwa wa kifafa,
Mm.
Mhm.
Mm.
ili aweze kuishi maisha machangamfu kama mtu mwingine yoyote.
Na mtu anaweza kaa akajiuliza huu ugonjwa unasababishwa na nini?
Ugonjwa wa kifafa unasababishwa na kitu chochote ambacho kinaweza kuathiri ubongo. Kwa hivyo tuanze kufikiria kuanzia tumboni mwa mzazi, wajua, mpaka wakati wa kuzaliwa, mpaka wakati wa kukua.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kama wakati mtu akijifungua anaweza kuwa na ile changamoto za kujifungua, mtoto akakosa kupata hewa vizuri kwenye ubongo wake, akakosa kulia.
Mm.
Tunaziita perinatal injuries ambazo baadaye mtu anaweza akapata kifafa na magonjwa mengine ambayo yanaambatana nayo.
Mm. Mm.
Kadiri anavyozidi kukua, kuna infections ama magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi ama bakteria ama nini, ambayo mara nyingine yakiingia kwenye ubongo yanaweza yakasababisha baadaye ugonjwa wa kifafa. Kwa mfano hata kama parasitic infections nyingi kama malaria vile, kwa mfano, ikiwa kali ikiingia kwenye ubongo inaweza kusababisha kifafa.
Mm.
Magonjwa kama meningitis inaweza kusababisha kifafa. Kadiri mtu anavyozidi kukua, tuzungumzie kuhusu injuries ambazo zinatokea aidha za barabarani, ajali za barabarani, ama mtu ameanguka kutoka juu ama vitu kama hivyo, akiumia ubongo inaweza kusababisha kifafa
Mm.
Mhm.
So ni sawa mtu kusema kwamba kifafa ugonjwa wa kifafa unaweza kuwa kupata wakati wowote katika maisha yako.
kabisa. Ugonjwa wa kifafa unaweza kupata wakati wote katika maisha yako. Lakini pia tukumbuke, naomba nipatiwe nafasi hii kuongea kwa kuna mara nyingine kifafa hatujui sababu.
Mm. Mm.
Haimaanishi kuwa hakuna sababu, ipo, lakini pengine teknolojia zetu kila siku, maanake pia leo tunafahamu sababu nyingi za kifafa zaidi, tunafahamu misingi ya kijeni zaidi ama genes ambazo zinahusika kuleta ugonjwa wa kifafa.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo
Mm.
Kuna genes pia zinahusika.
kabisa iko genetics ambazo genes ambazo zinahusika ambazo zinaweza zikachangia pakubwa mtu kupata ugonjwa wa kifafa.
Ewe.
Kutokana na maelezo yako Daktari Chengo, Chengo.
Mm.
Yes, kabisa.
Yeah, kutokana na maelezo yako Daktari Chengo,
Yeah.
naona ni kama kifafa imekuwa imegawanyika kwa nani tofauti tofauti. So kuna aina za kifafa.
Nyingi sana, zaidi ya 40 na makundi zaidi ya 30.
Aha.
Yaani inategemea vile ambavyo unataka kuigawanya, kwa sababu unaweza kuigawanya ili utibu, unaweza kuigawanya ili kwa maelezo tu ya mtu.
Aha. Aha, aha.
Kwa mfano mara naweza nikasema kifafa makundi mawili makubwa ni kifafa kinacholeta mtu kufitika na kile ambacho hautafitika. So tunaziita convulsive and non-convulsive seizures.
Non-convulsive.
So hayo ni makundi mawili makubwa.
Okay.
Halafu naweza nikagawanya tena into ndani zaidi.
Aha. Ndani ndio.
Halafu tena nikagawanya tena into syndromes. Sasa syndromes ni yani kufahamu kabisa huu ugonjwa unaitwaje.
Aha.
Yani hii ni syndrome gani? Kwa sababu nikishajua hii ni syndrome gani kama daktari, nitaweza kufahamu jinsi ambavyo nitaweza kukutibu kwa vizuri zaidi.
Mhm. Mhm. Kwa
Mm.
Ni dawa zipi zitakuwa more effective.
utaratibu. Mhm.
Syndrome hii ina outcome zake ni vipi? Yani mwisho wake inakuwaje?
Mhm.
These devastating syndromes ama ni zile ambazo zinapoa zenyewe hata usipokula dawa. Kwa
Mhm.
Mm.
sababu ziko aina za kifafa ambazo hata usipokula dawa ziko age limited. Ikifika miaka fulani
Ikifika muda fulani unapona.
Zinaisha.
unapona.
Pale pale hospitalini daktari, kidogo tu pale hospitalini.
Yes.
Since umesema unaweza ziweka kwenye category mbalimbali, category nyingi tu.
Kabisa. Yes.
Pale hospitalini, which are the common type of epilepsy? Yeah.
Epilepsies.
Common ambazo mmeweza kushuhudia pale na mnaendeleza matibabu.
Nyingi ni hizi katika lile kundi kubwa ni zile convulsive, ndizo nyingi, ni zile ambazo watu wanafafatika.
Mhm.
Halafu nyingi ni zile ambazo zinapoa kwa urahisi. Nyingi ni zile ambazo zinathibitika kwa urahisi na madawa.
Mhm.
Unaona kuwa mtu baada ya miaka kadhaa hivi utasema kuwa huyu kwa uhakika atawacha hizi dawa, huyu kwa uhakika ataishi maisha yake machangamfu bila shida.
Mhm.
Mm.
Okay.
Lakini ziko zile asilimia kidogo kama asilimia 20 hivi mpaka pengine 30 ambazo utatumia pengine zaidi ya madawa aina mbili, pengine bado kutakuwa kuna changamoto hapa na pale kwa sababu ya kuwa Aidha ile damage kwa brain ama ile syndrome ni ile ambayo kidogo tunaita drug resistant. Kwa hivyo hizo huwa mara nyingine ziko, lakini nyingi ni zile ambazo zinathibitika kwa urahisi.
Okay.
Yep.
Mara nyingi kifafa hapa pwani kwetu nyumbani, hapa Kilifi mwanzo, imehusishwa sana na uchawi. Na sababu hiyo imekuwa changamoto sana hata kwa madaktari kutibu ama kufanya follow up kwa watu ambao wana huu ugonjwa wa kifafa. Now nimeona mme make very big strides in terms of awareness ambayo mna create kule nje. Changamoto gani ambayo umeikumba katika field hii ya kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa kifafa, na hiyo changamoto umeishughulikia namna gani? Swali langu la kwanza. La pili, KEMRI hapa wamekuwa kipaumbele sana kupatiana madawa ya watu ambao wana ugonjwa wa kifafa. However, mwaka huu kuanzia Januari tarehe 1, madawa yote ambayo yalikuwa na hiyo department ya Neuro Clinic ambayo ilikuwa inasimamiwa na KEMRI imepelekwa katika hospitali kuu pale KCH. Najua hilo limekuwa pigo kubwa sana kwa wale wagonjwa mwanzo ambao walianza kwako wakaja Kilifi kama referral. Mi nataka tu tuambiane tu ukweli. Vitu ziko vipi kwa ground?
Noma.
Eh? Mambo yameharibika.
Wacha kidogo kwanza nijibu swali la kwanza, alafu nije kwa hili la pili. Kwanza ningependa kusema hivi, just allow me kusema hivi.
Please go ahead.
Wajua hiki kifafa dunia nzima, yani culture zote, kabila zote, tamaduni tofauti tofauti, at one point waliamini kifafa ni uchawi. Hata kuna mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaulizwa na hii kifafa ni vipi, akasema kitu ambacho chaweza kukufanya yani ghafla tu ukaanguka ukapoteza fahamu alafu ukaamka, kama si shetani ni Mungu. Wajua, kumaanisha yeye pia naye na ni msomi, alikuwa anamaanisha anafikiria kuwa kifafa ni kwa sababu ya spirits, unaona, nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo ilikuwa kwa iko, sio Europe, sio China, sio Asia, sio wapi, kila mahali. Afrika bado iko, lakini Kilifi kidogo naweza nikasema tumesonga mbele kidogo. Kwa hiyo, kwa sababu Kilifi pengine ni ruhusu nizungumzie historia fupi tu ya kuhusu kifafa na Kilifi. Wajua kifafa na Kilifi ilianza kitambo. Mimi nikiwa nimehusika kabisa katika tafiti, iko kwa public domain kuwa studies zimefanywa Kilifi kuhusu kifafa toka tukianza mwaka 2003, tukitaka kujua kifafa ni vipi, yani kwa ujumla tu ni aina ngapi ziko, ni watu wangapi wameathirika na mambo kama hayo. Na hapo ndio watu walianza kupewa madawa pia ya kuweza kuwasaidia, na ni kweli kweli ilionekana kuwa inasaidia, kwa sababu ile clinic ambayo Kilifi ilitengezwa kwa sababu ya ugonjwa wa kifafa ilikuwa nzuri. Kwanza ilikuwa na watu ambao wamejitolea, ni watu ambao wamekuwa trained. Mimi nilipata bahati sana, nilikuwa mmoja wapo wa wale watu ambao nilipata fursa wakati huo ya kutrainiwa vizuri kuhusu ugonjwa wa kifafa. Alafu tumewekewa resources zote kwenye meza. So tuliekewa madawa, tuliekewa investigative equipments, wajua, za kupima aina za kifafa tofauti tofauti, a very good follow up plan kwa wale wagonjwa ambao walikuwa wako pale, ambao tunawaona. Kwa hivyo ilikuwa kliniki ambayo iko mzuri sana, na tulikuwa tunaelimisha pia. Na sio hivyo, ukiangalia pia sahihi kuna mambo mengi ambayo yametokea Kilifi. Kuna studies nyingi za awareness ambazo zilifanywa. So Kilifi kidogo, Kilifi kuna hiki kitu ambacho kiko, mimi mwenyewe nikiangalia, watu bado wanaamini, baadhi yao wanaamini kuwa huu ni ugonjwa ambao pengine una mambo mengine, lakini kitu kizuri ni kuwa wanakula dawa. So sasa hata kama yuamini, lakini dawa yuatumia, ambao mimi kwangu hiyo huwa napiga makofi nasema wow.
Lakini dawa yuala.
Unaona, at least sasa hapa hii ni step moja tumefika, kwa sababu wanakuwa na control nzuri, maisha yao yanakuwa machangamfu. Wengi wanatoka kule mbali wanakuja kuchukua dawa. Hii KEMRI siwezi iongelelea sana, lakini kwa ile clinic ambayo pengine ilikuwa ikisaidia watu wengi sana kufungwa, imeleta kidogo utata, kwa sababu unajua sasa ile ilikuwa ni specialized clinic.
Yes.
Na kwa sababu hiyo pale county inatakikana watengeze infrastructure ambayo iko similar na ile ambayo ilikuwa iko hapo awali. Inamaanisha kuwa lazima kuwe na madaktari wa kutosha ambao wanaelewa epilepsy vizuri, kwa sababu epilepsy is not common knowledge.
Yes.
Wajua, people think that si ni kufitika tu nitaandika dawa. Boss, ni sawa. Huwa sio hivyo sana.
Yes.
Ina mambo mengi sana. Kwa hivyo kuna kazi kidogo, hiyo infrastructure lazima itengezwe ili serikali ya county iweze kukabiliana na wale watu zaidi ya yani maelfu ya watu ambao walikuwa wapata huduma pale.
As a stakeholder, do you think they have that plan in mind?
Alafu
Manake kuna mikutano najua imefanywa na kuna mikutano ambayo najua ulihusishwa.
ni ukweli.
Is there any plan kwa pipeline kuhakikisha kwamba the county, kwa sababu you cannot mix neurological issues ama matatizo ya ubongo na general clinics.
Yeah, it's true.
Hauwezi changanya kabisa. Manake ile maswala ya ubongo yanayohitaji, manake ukifanya makosa kosa moja kwa ubongo umeaffect mwili mzima, kwa sababu ule ubongo ndo kila kitu kwa mwili wa
Umeaffect mwili mzima.
Ni ukweli.
binadamu. So do the county or the hospital have any plans in regards to neuroclinics?
And before even plans, kabla ya kufungwa kama stakeholders, kwa sababu mmekuwa active stakeholders, were you involved? What were the reasons ambazo zilipeanwa?
Reasons ziko genuine kwa sababu reasons ni funding. So it's so unfortunate. Wajua kwa funding ikiisha huwa mara nyingine changamoto kama hizo ziko. Unaona, lakini imetayarishwa, serikali ya kaunti ya Kilifi nafikiria ilitayarishwa vya kutosha, na nafikiria siwezi waongelelea sana kwa sababu pia wana cabinet yao, so maybe wana mipango yao, lakini kwa ground kusema ule ukweli, tunajua kuwa wamejaribu kuempower in hospitals nyingine ambazo wame specialize zile, wameweka zile kama psychiatric clinics for example, ambazo ndio ambazo watu wa kifafa wanaonekana. So
Watu wa kifafa wanaonekana kwa psychiatric clinics.
clinics, kwa sababu toka hapo ilikuwa iko hivyo. Nafikiria hiyo ni infrastructure health ya maybe the whole of Kenya or something.
But is it even right? Hauwezi mfananisha mtu wa kifafa na mtu ambaye ana tatizo la akili.
Sini yote ni bongo, ni kichwa,
Ni zote ni kwa sababu ni ubongo.
Awa boss, mimi hapana bana.
zote za deal na kichwa.
Anita amekataa.
Zote ni za ubongo.
Mimi sikubali kabisa hiyo story.
Wanatrainiwa wale psychiatrist, wanapata masaa ya kuweza kutrainiwa kuhusu kifafa. Kwa hivyo kuna knowledge base ya aina fulani ya kuweza kutibu kifafa. Unaona, lakini sasa huwezi compare na mtu ambaye pia daktari wa KEMRI
Amen. Bwana.
ambao wanafanya hayo mambo kila uchao. Kwa hivyo nafikiria wanajaribu vile wanavyoweza, na pengine labda wanaweza wakasema sasa wamefikia wapi. Mimi kama stakeholder najua bado kuna kazi ya kufanya, kuna kazi kubwa, kwa sababu hata kwa foundation kama sisi, kama kwa foundation yetu, kumbuke pia sisi tuko limited, hauwezi tibu kila mtu.
Yes.
KEMRI ilikuwa inafanya ile kazi kwa uwezo wao, na pia sisi kama foundation tuna uwezo ketu kadogo, unaona. Sasa kama ile influx, unaona, inakuja pale, mara nyingine kidogo inabidi naambia haya, tuende pale mahali fulani, kama ni hospitali ya karibu, nenda enda ukachukue dawa pale, nenda ukachukue dawa pale, dawa hii tujaribu hivi, na ile kufollow up kwa ukaribu zaidi. Lakini yote tisa, ukweli ni kuwa changamoto iko, na nafikiria ni muhimu sana saa hii waichukulie, waipatie kipaumbele. Yani mimi kama ingekuwa mimi ningesema vitu vistop kwanza, ama vitu fulani sio vistop kabisa, lakini ipewe kipaumbele.
Visitishwe.
Kipo hii ipewe priority.
Wajua, allow me kusema hivi, unajua kifafa kiko hivi. Kifafa ukiwa umeshapewa dawa na ile dawa imekustabilize, na Anita una experience, unaona ile dawa ukiiacha huwa kunatokea nini?
We mwanzo ngoja tu niwapatie wasikilizaji taswira kamili. Yule mtoto kama anakunywa dawa, kama nakumbuka daktari, there's a time Rivotril ilikuwa haipatikani.
Exactly.
Yaani unajua nilikuwa tunakesha na mtoto Kuanzia, see, we have 24 hours kwa siku. Utalala only 1 hour. Lakini hayo masaa yote 23, kilio, convulsion, irritation, kilio, convulsion, irritation. Na ukumbuke kama mtoto wako convulsion akipata inazidi kuharibu ubongo, ndo unazidi kumpoteza zaidi.
Yes.
Wagonjwa wengi waliteseka sana during that time.
Exactly.
Na watu walikuwa wanakimbia kwa psychiatrist ward.
Bas. Admissions zinaongezeka.
Ndio.
Unaona? And that is what we should be expecting now.
Yeah.
Kuwa admissions zitaongezeka.
Zitaongezeka. Msikilizaji, nambari yetu ya simu ipo wazi. Piga simu kama uko na swali lolote kuhusu ugonjwa wa kifafa ama unataka kujua anti yako unaweza kumsaidia namna gani. Nambari zetu za simu zipo wazi, 0723 989 989, ama nambari ya ujumbe mfupi pia nayo ipo wazi, 0104 111 000.
Wakati tunasubiria simu, swali moja. Unaweza ukajuaje mtu anaweza akakaa na tuchukue simu kwanza.
Hello, cocoasubuhi.
Ladha ya Pwani.
Vipi?
Poa, ambia nita.
Freshi sana. Tunazungumza nani kutoka wapi?
Dennis Munga huyu.
Karibu sana.
Sasa mimi nasema hivi, hawa watu wenye huo ugonjwa wa kifafa huo, kuna mdada mwingine pale nyumbani kule Mombasa pale, hiyo ugonjwa unamkuja alafu baadaye unamtulia, unamkuja alafu baadaye unamtulia. Sasa nilikuwa nauliza, huu ugonjwa haujapata dawa yake kamili yenye inaweza ikapoteza kabisa?
Asante, utajibiwa sasa hivi. Huyu anauliza kama kuna dawa ambayo mtu ukinywa hivi mara moja utakuwa umeshapona kabisa. Kama
Matibabu.
Matibabu yapo, matibabu yapo. Kitu ambacho ningependa kumjibu ni kwa wajua inategemea ni aina gani ya kifafa. Cha msingi kwanza usikose kutumia dawa zako. Lakini pia ujikinge yani kuna vitu ambavyo vinachangia tunaziita triggers. Kwa vile hata kama unakula dawa lakini pia avoid hizo triggers. Utaishi maisha machangamfu.
Okay.
Na dawa zipo ambazo zinaweza zikakuponya. Baada ya miaka 5 hivi tunasema kama haujafitika hata siku moja na unakula dawa zako vizuri, watu tunasema umepoa.
We. Hello, cocoasubuhi.
Halo.
Vipi?
Salama sana, Madiki kutoka Junju hapa.
Karibu sana.
Mimi nimezaa bibi yangu na watoto karibu 6, lakini sasa na huo ugonjwa wa kufitika. Nilikuwa nataka naombewe na daktari kama itapata vipi.
Namba ya daktari tutakupatia. Bibi ndo, mke ndo anafitika.
Na nimemoa kitoka kitambo alikuwa hana ugonjwa, sasa ndio uko na ugonjwa sasa. Na nimezaa naye watoto 6.
Asante.
Alivyosema Daktari Chengo ni kwamba ugonjwa huu unaweza ukapatikana at any stage, any age.
Anytime.
Kuna ujumbe hapa, mtu amesema mimi mke wangu alipata kifafa wakati ameenda kujifungua.
Okay.
Na amekuwa na kifafa kuanzia hiyo time mpaka sasa hivi.
Inawezekana sana. Mara nyingine ile ya kujifungua pia kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza yakafanya mtu akapata kufafatika wakati wa kujifungua. Alafu inapoa. Lakini pia kuna kifafa mara nyingine ambacho kinakuja wakati huo. Kinaweza anza wakati huo. Na hakina sababu yoyote. Tunajua kuwa tunaziita idiopathic epilepsies. Kuna watu ambao hata inaanza na miaka 40. Umepima kila kitu kiko sawa, lakini yeye haikumpata kuanzia toka mdogo mpaka wakati huo.
So hii ni ikikupata we kunywa dawa.
Tumia dawa. Tumia dawa ikiwa umemaliza miaka 5 haujaanguka hata siku moja na dawa zimekutibu vizuri, tunaweza anza kuanza kupunguza dawa.
Mhm.
Lakini pia ina depend na syndrome. Kwa sababu ziko syndromes ambazo waweza hata miaka 10 hauanguki, lakini ukiacha dawa inakurudia.
Hapo sasa kwenye dalili utakuwa unatuelezea. 0723989989 0 723989989 nambari yetu kwenye studio. Unapiga simu live, tuko na Daktari Chengo, tunazungumzia swala la kifafa.
Hello, cocoasubuhi.
Ladha ya Pwani.
Vipi?
Poa sana, nakwaje studioni?
Fresh sana. Tunazungumza nani kutoka hapa?
Upande wa pili unaongea na Triple M aka Aluta Continua kutoka Chanagande.
Karibu sana ndugu yangu.
Sasa mimi swali langu ni mbona huwa kuna zile hali ya kuwa labda mtu yuko na kifafa na aone kivuli chake labda upande wa maji, Na huyo aanguke, huwa ile attraction iko vipi vipi pale?
Aone kivuli chake kwenye maji na anguke.
Pengine anapita kwenye kuna maji na aone ile sura yake aione ule kwenye maji na hapo hapo aanguke. Je, ile attraction pale huwa inakujaje?
Apate attack.
Asante, sikiliza tu, daktari atajibu.
Asante, asante sana, swali zuri sana hilo. Aluta continua kutoka pale Triple M kutoka pale Chanagane.
Triple M. Naam.
Sasa unajua kuna vitu tunaita triggers na kuna zile triggers ambazo ziko so specialized, yani ina depend sound na sensations tofauti. Kwa hivyo kuna watu ambao ni ukweli, kwa wengine hata ni vitu ambavyo havijaandikwa kwenye kitabu lakini zinapatikana.
Lakini zinapatikana.
Kuna mtu ambaye anakuambia mimi nikinywa maziwa bwana ndio napata attack, na ni ukweli, akinywa maziwa yopata attack.
Yupata attack.
Sasa wewe ni nani kusema ati haiwezekani?
Yeah.
Kwa hivyo mimi siwezi pinga, ni hizo ziko na reflexes tofauti tofauti pia ziko. Kuna watu ambao hata hawawezi jua, akipigwa na jua sana anapata hicho kipindi. Kuna watu hawawezi baridi, kuna watu hawawezi stress, kuna watu ambao wengine pengine wakati wa kama kina mama wakati wa hedhi pia nazo wanapata.
Pia na anapata.
Kuna
Kama mimi mtoto wangu ni njaa na akikasirika.
njaa, basi unaona
So ni vizuri mtu ajue what triggers.
triggers them. Yes, exactly.
Okay. Na avoid hiyo kabisa.
Learn your trigger, avoid.
Okay.
So kama wewe unajua ukipita kwenye maji unapata hiyo hata ugaje sasa. Ama oge usiku.
Sio huwa iko inatokea kama kamirage fulani hivi, ndio sasa wanapata hiyo.
Kwa kivuli.
Unaona kuna
So mtu afanyeje sasa in a situation like afanyeje? Maana maji you know.
unaweza kuavoid kwa sababu ukweli ni hao wenyewe anatafuta mbinu ambayo anaweza akafanya wakati ule. Kwa mfano mi kuna mtu ambaye alikuwako yeye ukigonga kidole gumba cha mguu anafitika. Sasa wewe utatembea na kwanza wavaa kiatu wafanya nini? Lakini alikuwa kwa mwenyewe yajua vile ambavyo iweka miguu yake hali ya kuwa ili asijigonge.
Ili asijigonge.
Kwa hivyo mara nyingine wanaweza kudevise njia tofauti tofauti.
Okay.
Lakini pengine labda niseme hili, hiyo si uchawi wala si kurogwa wala si mapepo wala sio kivipi vipi, wala sio kivipi vipi vile ambavyo pengine labda waweza fikiria.
Maanake alivyouliza hilo swali.
Haina relationship. Triggers ziko aina tofauti tofauti.
Daktari, umesema kwamba nitakurudisha nyuma kidogo tu.
Yes.
Kama washikadau katika sekta ya afya, mmekaa mmefanya research, mbona tuna rise of these cases in Kilifi?
Nafikiria ni kwa sababu ya zile risk factors ambazo ziko. Kwa sababu sasa kama wazazi watajifungulia nyumbani kwa mfano, mtoto apate hizo injuries, kitaongezeka. Kama mtakuwa hatuvai helmet, accidents zinaongezeka za bodaboda, incidents itaongezeka. Kama hospitali itakuwa haina infrastructure ya kuweza kusaidia wamama kujifungua vizuri hospitali, incidences zitaongezeka. Wajua kama wakati wa corona, kusema ule ukweli, tukiangalia kulikuwa na changamoto nyingi, wajua, na tumeanza kuona hako ka effect. Ukiuliza mzazi ilikuwa hajasema mtoto wangu ni wakati wa corona ndio nilijifungua, ndio kuna nilikosa hiki, kulikuwa kuna hiki na mambo kama hayo.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo mara nyingine hii no rise huwa yategemea ni circumstance gani wakati huo. Pengine kulikuwa watu hawakupewa neti za kutosha, malaria ikaingia katika kijiji hicho, utapata watoto wengi hapo pengine wana hizo changamoto.
Kuna possibility kwamba if not extreme condition unaweza kaa na mtu mgonjwa kwa nyumba bila kujua kwamba ni mgonjwa wa kifafa.
Inawezekana kwa sababu hususan wale ambao wanaanguka wanapata kipindi usingizini, pia wewe ukiwa umelala na ameamka tu kwambia leo nasikia ninachoka kweli bwana. Alafu basi na wewe hukumuona naye hakujua.
Daktari hebu clarify.
Hapo hapo.
Ameniuliza extreme. Sasa mimi namwambia zile circumstances.
Manake Maru anachokaga kila siku.
Okay.
Alafu unajua pia kuna aina nyingine za epilepsy ambazo ni ndogo, yani hizo zinatokea sekunde 2 tu. Sekunde 2 peke yake. Sasa 2
Unapata attack 2 seconds and you're good.
Inaisha.
seconds na inaisha.
So hapo utajuaje kama umenanio?
Ndio hapo sasa pengine kama zimetokea nyingi kwa hiyo siku naweza sema huyu mtu mbona huyu mtoto yuko hivi? Yaani namtuma mayai yeye anamchukulia kijiko, namtuma sukari yeye aja na kikombe, mara umemtuma dukani ameangusha.
Wajua, wakati wa kucheza boli yeye ndio yuachengwa zaidi, akiwa goli yeye ndio yuafungwa.
Washangaa vipi?
Washangaa nini? Na hujamuona akifitika, lakini wakati huo kuna kamzubao kadogo kametokea.
Hapo kwa mzubao, Daktari Chengo, hapo kwa mzubao. Nyanya Rukia, tafadhali njoo. Unaweza kuzone off na uwe mgonjwa lakini hujui ni kifafa.
Unaweza kama ni kwa muda mfupi ambao wajua. Maana wajua hata mara nyingine wajua kifafa kitu ni kuwa pia lazima nichanganye zile dalili, nichukue hii na hii na hii ndio niseme ni kifafa.
Ndio.
Kwa hivyo sio ati kusikia mguu na ganzi ama kutambaliwa tayari useme hii ni kifafa, hapana. Lazima nichanganye vitu viwili vitatu pale, alafu ndio sasa niseme hii sasa ni kifafa.
You know what, one thing that I'm happy about is the fact that sasa hivi tunaweza kaa tukazungumzia kifafa na tukacheka.
Yeah.
You know, we can smile about it.
Kabisa. Yes.
Back in the days, mtu ambaye ako na kifafa alikuwa anachukuliwa tofauti sana.
Sana.
You know,
Sana.
Stereotyping.
napenda kazi ambayo Daktari Eddie umekuwa ukifanya mwanzo hapa Kilifi.
Asante.
He's been doing a lot of awareness. Yani awareness nyingi sana kwa watu wetu wa Kilifi na pia na beyond. Na hiyo inanipatia nafasi ya kwamba every single day dunia inakuwa sehemu nzuri zaidi ya watu ambao wanaishi na changamoto tofauti kuishi vizuri. Because nakumbuka wakati nilienda kumuona mara kwanza, I was a devastated mom.
Frustrated.
Frustrated to the core. Kwa sababu na ukumbuke umetumia pesa, umezunguka kila. Mimi mpaka kwa Pastor Ezekiel nilienda mimi akiwa kule Shanzu. Wallahi billahi. Because I didn't understand, sikuelewa kwamba mbona mtoto wangu anafitika.
Okay.
You know, hata mimi ile mentality ya kwamba labda mtoto maanake ni kwa kila kanisa ukienda unaambiwa mtoto amerogwa huyu. So ilikuwa imeshaanza kuniingia tayari akilini kwamba kweli ama hizi hela zangu ndogo ndogo zinafanya narogwa.
So ni vizuri pia, ni vizuri kufanya maombi, lakini cha mno zaidi tutafute matibabu.
You know. Lakini matibabu.
Matibabu.
Kuna petit mal epilepsy. Kindly talk about it briefly.
Petit mal epilepsy ndio hiyo tunaita absence seizure sasa hivi.
Ndio.
Tulibadilisha hayo majina. Hayo majina kila siku yanabadilika. Unaona ili kuyafanya.
Hiyo hata sikuwa naijua inaitwa nini?
Petit mal epilepsy.
Ewe.
Zoning off.
Sasa
Nyanya Rukia huyo.
ndio hiyo ambayo nilikuwa naizungumza ni kama absence seizures.
Naam.
Mara nyingi huwa ziko kwa watoto.
Aha.
Na kwa wazee sana ama?
Zinashika wale watoto. Wazee pia wanaweza kupata, lakini sana huwa ni watoto.
Aha.
Ikikupata kama wewe ni mtu mkubwa, pengine zitakuwa na nyingine mbili tatu hivi, aina fulani nyingine za kifafa.
Aha. Okay.
Lakini ni aina nyingine ya kifafa ambayo kwanza tukizungumza kuhusu hiyo childhood epilepsy, childhood absence epilepsy kama syndrome, hiyo ni syndrome.
Okay.
Hiyo iko in self limiting. Ikiwa iko hiyo peke yake, asilimia kubwa na 80 90 watapoa. Wakishafika miaka 16 18 hapo watakuwa wamepoa kabisa.
Na umri. Aha.
Sasa maisha yake kitu ambacho atakumbuka, atasema mbona mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiitwa mjinga, nilikuwa nikipigwa na mamangu, nilikuwa watoto wenzangu wananitenga na nini. Maanake sasa pengine labda hatafitika, lakini atakuwa na hivyo vipindi vya kuzubaa. Mara nyingine unajua unaweza mchapa huyu mtoto kwa sababu kikitokea hicho kipindi, hiyo sekunde 3 4 10 ana zone off, pengine macho anageuza juu na ni msichana.
Ana zone off kabisa.
Wanigeuzia macho wewe? Wafikiria mimi kibano.
Kibano.
Wow.
Na mwingine umemtuma amesahau.
Mwingine umemtuma kitu amesahau, ameleta kitu tofauti, kibano.
Kibano.
Jamani, hapo kwa wazazi sana hapo.
Kwa sababu yule mtoto pia huwa hajui. Yeye amesikia kwa mfano kama mama yuapika, alafu nenda ukanichukulia sukari pale. Ile sukari hakusikia neno na sukari. Nenda haraka wewe vyaungua huku.
So at what point should parents go to the hospital?
Alafu wewe hajui.
At what point should parents go to the hospital? Go to the hospital.
On sick medical.
Nimesema kifafa ni tabia, hisia na vitendo ambavyo si vya kawaida. Basi hata tabia sio ya kawaida, nenda hospitali. Ukiona mtoto wako ana vijitabia ambavyo si vya kawaida, nenda hospitali. Inaweza kuwa ni kifafa, inaweza kuwa sio kifafa, lakini mpeleke hospitali.
Ni vizuri kuangaliwa.
Ni vizuri kuangaliwa.
Aha.
Daktari, kwa sababu ya muda, naomba tuzungumze na msikilizaji ambaye ana tatizo ama ako na mtoto ambaye labda hajui ataanzie wapi. Please talk to the people. Na unapatikana upande gani?
Asante. Aha. Usivunjike moyo kama una mtoto wako, kama unaishi na kifafa, usivunjike moyo. Kifafa ina tiba, kifafa inathibitika largely. Kwa hivyo na unaweza kuishi maisha machangamfu. Kwa hivyo ni muhimu utafute tiba.
Ya kifafa. Sasa hii tuna celebrate International Epilepsy Day. Kwa hivyo ni kama tuna celebrate International Epilepsy Day inamaanisha kuwa ni kitu ambacho tunakielewa kama dunia yote inajua. Mimi napatikana Malindi. FP Epilepsy Neurology Center, Orange House opposite Malindi Sub County Hospital. Naweza kupatia namba yangu ya simu?
Peana tu. Si hata ameitishwa namba jamani.
So namba yetu ya simu ambayo tunatumia ni 0723 647 630. 0723 647 630. Yeah, hiyo ndio ni namba ya simu.
0723
647 630.
Okay.
Daktari, how expensive is the medication?
Swali zuri sana.
Wow. Inategemea kusema ule ukweli. Kwa watu wengi iko affordable, lakini kuna watu ambao wanatumia zaidi ya 30,000 kwa mwezi kwa sababu ya kifafa, na kuna watu ambao wanatumia shilingi 300 peke yake kwa sababu ya kifafa kwa mwezi.
Kwa mwezi. Tofauti na kujia wapi?
Tofauti na kujia na ile ambayo inakufaa. Kama ya shilingi 3 haikufai, inakufanya shilingi 100, hauna budi, lazima utatumia ile ya ghali.
Okay.
Yes.
So pia dawa zipo kwenye category tofauti tofauti.
Tofauti sana.
Ziko. Na aina za anatumia
Kama mimi wangu anatumia 3 different medications.
Na Anita, nina hakika sahihi ukienda kwa chemist wako ni zaidi ya shilingi 40,000 kama sikukosea.
Okay.
Last vile tumenunua dawa juzi tulispend 43,280 bob
Exactly. Yes.
on medication. Mtoto hajala, yani hajafanya chochote.
Yes.
Aha.
Yes.
43,283 bob.
Okay.
Yes.
It makes sense.
Dhana nyingine ningeomba uweze kuweka wazi, lakini huu muda unakimbia unakwenda wapi? Maanake vidokezo bado hujasoma.
Imagine.
Kabla hujaondoka, ningependa uweze kutuelezea daktari. Umesema sometimes ni gene. Mtu akipata mtoto wa kwanza katika uzao wao kama familia, itokee kwamba zile changamoto zimemwingia, amepata ugonjwa huu wa kifafa, wengi wataogopa kupata mtoto wa pili wakiangalia kwamba it's a transferable
Unanizungumzia sana boss.
condition. Zungumza na hawa wazazi.
Usiogope, usiogope. Unajua katika sisi mili yetu ya wanadamu tuko hivi. Wote tunachukua jini ya mama, tunachukua jini ya baba, alafu kuna ile yetu wenyewe. Ndio maana hatufanani. Kwa hivyo mimi shida naweza itoa kwa baba, naweza itoa kwa mama, ama inaweza kuwa ni yangu, ni mutation. Unaona? Ni mimi mwenyewe ndio nimejitengeza vibaya, nikajieka shimo kwenye moyo. Sasa hapo baba ana shida gani? Si baba mwenye shimo kwenye moyo, si mama mwenye shimo, sijarithi hilo shimo kwenye moyo. Ni mimi sikuumbika vizuri tu kwa sababu moja ama nyingine.
Okay. Naam.
Kwa hivyo jinsi lazima hati uzitoe kwa baba na mama, unaweza zipata kwa sababu ya hitilafu za maumbile pale ndani wakati wa maumbile.
Wakati wa pregnancy. Ndio.
Sasa hapo pia ndio kuna kifafa kinatokea na magonjwa mengine mengi yanaweza kutokea wakati wa maumbile.
Okay. So kifafa sio transferable.
Kinaweza iko pia kuna genes za kifafa ambazo tunaweza tukazirithi kutoka kwa wazazi wetu.
Okay.
Iko aina za kifafa, si asilimia kubwa. Pengine kama kunazo zile epilepsies ambazo kama baba yuko nayo you have like a 5% chance, kama mama yuko nayo you have like a 10% chance, kama ni baba na mama almost like a 20% chance wewe kuipata.
Okay. Okay. Watu wajifungue, waache uoga.
So kabisa
Watu wasiende kutoa uzazi,
Mimi
kabisa
mfuko wa uzazi.
it took me many many years kukubali kuzaa tena.
kabisa.
Boss.
Huwa ni changamoto na ndio hiyo huwa ndio ni kifafa sasa.
Ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Kifafa huwa si kufitika peke yake, inakuja na hizo changamoto nyingi, na hizo ndio ni kubwa. Zile seizures is just a tip of the iceberg. Kaa naye yule mtu umuulize, inaweza kuwa shida kubwa ni usingizi tu, na ukakosa kuzungumzia kuhusu usingizi ukawa hujamtibu hiyo kifafa yake yote.
Okay. Na upate ni usingizi na ukuwa umepata suluhisho.
Ni shida ni usingizi. Upate tu, oe, mimi I need to talk about sleep hygiene. Huyu mama halali kwa sababu saa zote ana watch mtoto wake kama hata usiku atafitika, na ikampatia depression mpaka akafutwa kazi. Na ukaiaddress ukamwambia, we mama sikia bana, huyu mtoto hata kukaa macho kwako hakusaidii. Anaenda kwa counseling, kwa psychotherapy, na analala na anaendelea na maisha yake.
Okay.
But if you didn't talk to that person and address those issues, You're not treating epilepsy.
Msikilizaji, asanteni sana kwa kusikiliza show, na daktari, asante sana kwa kutafuta muda kuja. Masaa yamesonga haraka sana. Lakini mimi nitakutafuta kwa ile sehemu nyingine, nitakutafuta tukae chini tupige story zaidi.
Thank you.
Msikilizaji, tumekuwa naye Daktari Eddie Chengo, tulikuwa tunazungumza kuhusu swala la kifafa na tumelizungumzia kwa undani. Kama uko na swali lolote, tuma tu ujumbe mfupi pale, nitakuwa nazituma kwake na nambari yako ya simu ili uweze kupata usaidizi zaidi, 0104111000. Ila kwa sasa jamani,
Yajayo katika habari za Coco.